Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kiluru, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu matokeo ya kazi yako katika roho. Katika roho kuna kazi na matokeo, na matokeo ni uzao au ni zao la kazi yako. Matokeo ni sura ya kazi yako, ni uzao wa sura ya kazi yako. Na matokeo ikiwa ni uzao wa sura yako, maana yake matokeo yanahitaji kutunzwa, yanahitaji kuvishwa, yanahitaji kulishwa, yanahitaji kuogeshwa na kazi yako. Narudia, matokeo ni sura ya kazi yako. Ikiwa matokeo ni uzao wa sura ya kazi yako, tambua matokeo yanahitaji kulishwa, yanahitaji kuvalishwa, yanahitaji kutunzwa, yanahitaji kuogeshwa, yanahitaji kuonekana mapya kila siku kutoka katika kazi yako hiyo hiyo ulionayo. Kwa hiyo kazi yako ipo kuyatunza matokeo yako, ipo kuyatunza matokeo ya uzao wa kazi hiyo. Narudia, kazi ambayo unaifanya ipo kuyatunza matokeo yako, ipo kuyatunza matokeo yako, ipo kuutunza uzao wa matokeo ya kazi hiyo ambayo unaifanya na kufanya. Matokeo yapo hapo ulipo katika kazi unayofanya kuchukua vilivyo vya kwao katika furaha yao. Matokeo yapo katika kazi ambayo unaifanya kuchukua vilivyo vya mahitaji yao, kwa kuwa vinakuhitaji wewe ili vyenyewe vipate kuwepo, yanakuhitaji wewe ili yenyewe yapate kuwepo. Kwa hiyo katika kazi ambazo tunazifanya hatusubirii matokeo au uzao wako uje kukusaidia, bali unasubiria uzao wako uje kuchukua mahitaji yao popote pale yanapokuwepo, kwa kuwa matokeo yanapotoka katika kazi yako hayakai katika kazi yako, bali huenda sehemu za kona mbalimbali ya dunia, sehemu mbalimbali ya ulimwengu, kwenda kuishi na kufurahia kuwepo kwao na kuendelea kuzaa kwa ongezeko lao la uwepo wao. Narudia, matokeo ya kazi yako hayakai katika kazi yako, bali hutoka hapo katika kazi yako, huzaliwa katika kazi yako na kwenda katika kona mbalimbali za ulimwengu, kona mbalimbali za dunia, kona mbalimbali za anga lote, kwenda kuishi na kukaa na kufurahia uwepo wao kwa kuendelea kuzaa na kuongezeka na kufanya yanaporudi katika kazi yako, matokeo ya kazi yako yanaporudi katika kazi yako, yanakuja kuchukua vilivyo vya mahitaji yao. Ndiyo, yatarudi na ujukuu au yatarudi na uzao wao hapo katika kazi yako, lakini yanachokuja kuchukua hapo katika kazi yako, yanachukua vilivyo vya mahitaji ya uwepo wako, ya uwepo wao na kufanya. Unapokuwepo kazini, haupo kuacha kazi ili ukayatafute kuyaona matokeo yako. Kama vile unapokuwa mzazi, haupo kuacha uzazi ili upate kuwaona watoto wako, bali kuendelea kuwa mzazi Watoto wako wanakuja kuchukua vilivyo vya mahitaji ya utoto kwako wewe mzazi, na kufanya furaha yako ni kuwaona watoto wanapokuja kuchukua vilivyo vya mahitaji yao. Matokeo ni kama ilivyo wewe mzazi, hao watoto ulio nao ni matokeo ya kazi yako, ni matokeo ya kazi yako, ni sura ya kazi yako wewe hapo ulipo. Na wanapokuwepo nyumbani, wapo kuchukua tu vilivyo vya mahitaji yao katika utoto wao. Hata wanapooa na kuolewa na kuondoka, wanarudi nyumbani tu kuchukua vilivyo vya mahitaji yao kule walipo, na wakapata kufurahi. Wanapotoka kwenda kucheza, wanaporudi nyumbani tu ni kuchukua vilivyo vya mahitaji yao na kufanya. Hauachi kazi kwenda kufurahia matokeo ya kazi yako. Hauachi kuwa mzazi kwenda kufurahia matokeo ya kuwa na watoto, kwenda kuwafurahia watoto wako, kwa kuwa watoto wako wanakufuata wewe baba, wanafuata ubaba wako, wanakuja kuchukua uzuri wa ubaba wako, wanakuja kuchukua uzuri wa umama wako. Kwa hiyo ukiacha kuwa baba na watoto hawatakuja, wanakuja kuchukua kitu gani? Ukiacha kuwa mama na watoto wako hawatakuja, wanakuchukua kitu gani? Ukiacha kuwa mtoto na wazazi hawatakuja, wanakuja kuchukua kitu gani? Ukiacha kazi yako na matokeo yanayokuja hapo ulipo hayatakuja, yanakuja kuchukua kitu gani? Matokeo yanahitaji kutunzwa na kazi ulionayo. Kwa hiyo kuja kwa matokeo yako yanakuja kazini kwako kuchukua mahitaji yako, na furaha ya matokeo yako ni kuyaona matokeo, na furaha ya kazi yako ni kuyaona matokeo yako yakija katika kazi yako kuchukua vilivyo vya mahitaji yako. Kwa nini nakwambia hivi? Nakutaka wewe usiache kufanya kazi yako na kuyatazama matokeo yako, kwa kuwa matokeo yako ni lazima kuja katika kazi yako kuchukua vilivyo vya mahitaji yako. Na tazama, vinapokuja katika kazi yako huja na wijukuu, huja na ongezeko lako na ongezeko lake, na kufanya ukawa na furaha kwa kuwatazama wanapokuja na ongezeko lake. Na tazama, matokeo ya kazi yako au uzao wa kazi yako una mwonekano mbalimbali. Kuna mwonekano wa fedha, kwa kuwa mfano kama wewe ni daktari umemtibu mgonjwa, anapokwenda kule, ile afya aliyoipata imeenda kuzaa fedha, imeenda kuzaa watoto, imeenda kuzaa chakula, imeenda kuzaa injinia, imeenda kuzaa vitu vyote ambavyo unaviona katika ulimwengu wote, unavyoviona katika dunia yote. Kwa maana nyingine, matokeo ya kazi yako ni kila kimoja unachokiona katika mbingu na nchi. Matokeo ya kazi yako ni kila kimoja unachokiona katika mbingu na nchi, na vipo hapo nyumbani kwako na vinaanza kufuata nyumbani kwako, wewe ukiwepo katika kazi hiyo ya kufanya. Lakini ukiacha kazi yako na kusema unaenda Ulaya kutafuta matokeo ya kazi yako ambayo yalitokana na wewe, unaenda kuitafuta fedha, dola ambayo ilitokana na wewe. Ndiyo, ulimtibu mgonjwa akaenda kupata madola ya fedha, umempa usalama watu wako wakaenda kupata mazao mengi, lakini hauwezi kuacha uaskari wako na kwenda kutafuta mazao ya uzao wako. Ndiyo ni ya kwako, lakini yanakuja kwako kufuata usalama, ongezeko la usalama ambayo ndiyo ni mahitaji yao kwa wewe askari. Yapo yanakuja kufuata nyumbani kwako afya, kwa kuwa ndiyo mahitaji yao yanayohitaji kule yalipo, na yanapokuja kwako wewe ni mtu, lakini matokeo yake ni pesa. Fedha zinakuja kwako kufuata kazi yako, na yakija kufuata kazi yako hayakai hapo, yanatoka na kwenda sehemu zao. Fedha inapokuja nyumbani kwako haikai hapo, inakuja kufuata mahitaji yake, inachukua na kuondoka zake, na kurudi tena kuchukua na kuondoka kwake, na kufanya furaha yako ipo katika kazi yako. Furaha yako ipo katika kila kazi ambayo unaifanya. Na hayo ndiyo matokeo ya kazi yako. Hiyo ndiyo maana ya matokeo ya kazi yako, kwamba yanachokihitaji kwako ni matunzo. Yanapokihitaji kwako wewe daktari ni afya, ni matunzo yako ya kuyapa afya. Yanapohitaji kwako wewe baba ni matunzo ya kuwapa ubaba wako. Yanachohitaji kwako wewe mama au mtoto ni matunzo ya kuwapa sura yako. Kazi yako ndiyo yanayohitaji, yanakuhitaji wewe yapate kuwepo. Kwa hiyo unapokuwepo kwenye kazi, matokeo ambayo ni ya kwako, ambayo ni ya kwako yametokana toka kuzaliwa kwako, yanakuanza kuja kwako hapo kuchukua vilivyo vya mahitaji yao. Kaa kwenye kazi yako, usiache kuwa baba, usiache kuwa mama, usiache kuwa mtoto, usiache kuwa na taaluma hiyo ulionayo, usiache kuwa askari, usiache kuwa daktari na kuanza kufanya visivyo vya udaktari. Umeenda kutibu, unaacha kutibu, unaanza kutafuta fedha. Unaacha kuwa askari, unaanza kutafuta fedha. Unaacha kuwa baba, unaanza kutafuta kuwa mtoto. Hiyo ni kazi ya kingine, hiyo ni matokeo ya watoto wako. Wewe baba hauwezi kuwa mtoto. Wewe kazi hauwezi kuwa sura ya matokeo yale, huwezi kuwa umbo la matokeo yale. Na ukifanya kulazimisha kuwa umbo la matokeo yale, yale matokeo watoto wako wanakukimbia, kwani wataona unataka kuwaangamiza, unataka kuwaua, unataka wasiwepo, unataka kuwarudisha kwenye viuno vyako, na wao wanakukimbia. Basi nini cha kufanya? Baki katika kazi yako ambayo unaoifanya. Na kazi yako ni nini? Ndio tunarudi hapo. Kazi yako ni nini? Matokeo ya kazi yako umeyajua na yanafuata kazi yako. Kazi yako ni nini? Kazi yako wewe ulioipewa, kazi yako wewe ni hiyo sura ulionayo. Kazi yako wewe ni hiyo sura ulionayo, ndiyo kazi ulionayo, sura ya taaluma ulionayo. Daktari, Hiyo ndio kazi ulionayo. Kwa kuwa kazi ulionayo tunaitazama kwa kile kinachofanyika, kwamba kama ni daktari, basi kazi ulionayo ni afya. Kama ni askari au ni wa usalama, ni wa ulinzi, kazi ulionayo ni usalama. Ukionekana pale wewe, tunachokiona ni usalama. Ukionekana hapo wewe daktari, tunachokiona ni afya. Ukionekana mkulima hapo, tunachokiona ni chakula. Ukionekana wewe hapo mhasibu, tunachokiona ni fedha. Unapokiona hapo injinia, tunachokiona ni magari. Tunachokiona wewe mchezaji mpira, wewe hapo mchezaji katika uwanja, tunachokiona ni furaha. Kwa hiyo kazi yako wewe ni hiyo sura ulionayo, ndiyo kazi. Ukiwa sura ya utoto ni kazi, kwa kuwa unamhudumia siku zote baba yako kuwa baba, na baba yako anapokuja kwako hapo anakuja kuchukua kilicho mahitaji ya ubaba wake. Ndio maana unavyozidi kukua wewe mtoto na baba yako anakuwa. Ndivyo ilivyo kwako wewe mama, kwako wewe baba. Mume wako anachokifuata kwako wewe mke, mume wako anachokifuata kwako wewe ni wewe kuwa mke, kwa kuwa jinsi unavyokuwa wewe mke na mume anakuwa vivyo vivyo sawa na unavyokuwa wewe. Kwa hiyo anachokifuata kwako wewe huyo mume kwako, huyo mume anachokifuata kwako wewe mke, anachokifuata kwako wewe mke ni mahitaji ya kwake yanayomfanya aendelee kuwa mume. Kwa hiyo kuwa mke tu ni kazi. Ndio maana kazi yako imeanzia nyumbani kwako, imeanzia ndani yako, na kufanya matokeo ya kazi yako yanaanzia ndani yako mpaka katika kukua kwa taaluma yako. Kazi yako inaanzia nyumbani kwako na kufanya popote ulipo unafanya kazi, na matokeo yake lazima uyapate katika roho. Kwa hiyo wewe kusema uko nyumbani au ufanyi kazi, sasa unaacha kuwa mama, unaacha kuwa mama ukatafute kazi. Ukiacha kuwa mama ukatafute kazi nyingine, maana yake matokeo hautayapata ya umama yatakayokuja nyumbani kwako. Leo nataka kila unachokifanya matokeo yake yaje hapo nyumbani kwako kuchukua mahitaji yao, kwa kuwa umama hauishi, ubaba hauishi, taaluma ya udaktari wako hauishi, taaluma ya uaskari wako hauishi, taaluma ya utumishi wako wa Mungu hauishi popote pale unapokuwepo. Taaluma au ya muonekano wa sura yako hauishi popote pale unapokuwepo. Basi leo imeijua kazi yako. Kaa kwenye kazi yako, zingatia kazi yako, kwa kuwa matokeo ya kazi yako yanaifuata kazi yako kupata kuchukua cha mahitaji yao na kwenda zao ulimwenguni kote. Matokeo ya kazi yako yanaifuata kazi yako kuchukua mahitaji yao na kwenda kunako stahili kwenyewe kukaa. Fedha inakuja nyumbani kwako kuchukua kilicho cha mahitaji yao, kuchukua kilicho cha mahitaji yake na kwenda inako stahili. Wapi inakostahili? Unajua kuna benki na sehemu nyingine katika kutembea kwake. Chakula vivyo pia, kila kimoja vivyo pia kinakuja nyumbani kwako kuchukua kinachostahili kwenye kazi yako hiyo na kwenda kunakostahili kukaa kwao, kwa kuwa matokeo ya kazi yako hayakai kwenye kazi yako, bali hukaa sehemu yanapostahili kwa sura ya kuonekana kwake na kufurahiwa katika ulimwengu wote. Basi Kuanzia leo nakupa pumzisho la kupokea mafanikio ya kazi yako, na kupa pumzisho la matokeo ya kazi yako kuzunguka siku zote hapo ulipo, matokeo ya kazi yako kuizunguka nyumbani kwako siku zote, kuchukua mahitaji yao siku zote, kuchukua mahitaji yao pasipo kikomo. Pokea matokeo ya kazi yako, pokea matokeo ya kazi yako, pokea matokeo ya kazi yako na kupumzisha kwa kukupa kupokea matokeo ya kazi yako siku zote, na amani ya kupokea matokeo ya kazi yako iwe pamoja